Moja kwa moja tunaanza na habari kwamba jeshi la Israel linadai kuwa limeshambulia zaidi ya maeneo 100 ya kundi la Hezbollah ndani ya Lebanon ndani ya masaa 24 yaliyopita na kuwaua wapiganaji wengi wa kundi hilo, wakati Hezbollah pamoja na jeshi la Ansarullah ama Wahuthi nchini Yemen wakirusha makombora na droni kuelekea Israel. Hayo yanajiri wakati mauaji yakiendelea kwenye ukanda wa Gaza. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Taarifa iliyotolewa leo na jeshi la Israel inasema kwamba limeyalenga yale iliyoyaita maeneo ya kigaidi na kuangamiza iliyowaita makumi ya magaidi wa Hizbullah kwenye maeneo mbalimbali ya Lebanon. Vilevile, taarifa hiyo kupitia mtandao wa Telegram inasema wanajeshi wa ardhini wa Israel wameendelea na msako wa nyumba kwa nyumba kwenye maeneo ya Hizbullah kusini mwa Lebanon. Shirika la habari la Ujerumani DPA limesema kwamba Israeli inadai kuwa jeshi lake limepata idadi kubwa ya silaha pamoja na kuiharibu mahandaki yanayotumiwa na Hizbullah kurusha makombora yake kuelekea miji mbalimbali ya Israel. Ingawa shirika hilo la habari limesema halikuweza kuthibitisha taarifa hiyo kupitia vyanzo huru kwa haraka, lakini kwa mujibu wa ripoti kutoka Lebanon kwenyewe, raia kadhaa wameuawa kutokana na mashambulizi ya Israel. Wapiganaji wa kundi la Hizbullah kwa upande wao wanadai kurusha makombora kadhaa kuelekea kaskazini mwa Israel ndani ya masaa 24 yaliyopita. Mamlaka nchini Israel zimekiri mashambulizi hayo kutokea, ambapo zimesema mtu mmoja ameuawa na baadhi ya majengo kuharibiwa baada ya makombora yapatayo 50 kuvurumishwa kutokea Lebanon, ingawa baadhi yake yalidunguliwa na mfumo wa ulinzi. Polisi ya Israel imesema kuwa ilipokea taarifa kadhaa za makombora yaliyoangukia kwenye mji wa Maalot Tarshiha bila ya kusababisha madhara makubwa. Kwa upande mwingine, kundi la Ansarullah maarufu kama Wahuthi nchini Yemen lilirusha droni kuelekea mji wa viwanda wa Ashkelon nchini Israel hapo jana. Hayo yamethibitishwa jeshi la Israel ambalo limesema ving'ora vililia asubuhi ya jana kwenye mji huo baada ya droni kuingia kwenye anga ya Israel, lakini iliangukia kwenye eneo tupu. Hivi leo kundi hilo limesema kuwa limezishambulia meli tatu kwenye bahari ya Sham ambazo zinafungamana na Israel. Kampeni ya Ansarullah kuzishambulia meli kwenye eneo hilo ilianza tangu mwezi Novemba mwaka jana, wakidai kuwa wanatekeleza sheria ya kimataifa ya kuwasaidia Palestina kuzuia mauaji ya maangamizi kwenye ukanda wa Gaza. Kwenyewe Gaza, jeshi la Israel limeendelea mashambulizi yake kaskazini mwa ukanda huo, ambapo tangu jana hadi asubuhi ya leo watu 88 wameuawa. Jeshi hilo ambalo lilishatangaza kulishinda kundi la Hamas kwenye eneo hilo linasema limelazimika kurejea baada ya wapiganaji hao kujikusanya upya. Ripoti zinaelezea jinsi jeshi lilivyozingira eneo hilo na kuzuia uingiaji wa aina yoyote wa huduma za kibinadamu, huku wanaume wakishikiliwa kwa nguvu na wanawake na watoto wakiamriwa kuondoka. Umoja wa Mataifa umeelezea hali kaskazini mwa Gaza kuwa ni kiza kizito.
Asante sana Mohamed Khelef kwa ripoti hiyo. Marekani jana ililishtumu kundi la wanamgambo la RSF la Sudan kwa mashambulizi katika jimbo la Al Jazira ambayo yanadaiwa kusababisha vifo vya zaidi ya watu 120 na kutoa wito wa kusitishwa kwa mashambulizi hayo mara moja. Waziri wa usalama wa Marekani Matthew Miller amerejelea tena wito kwa pande mbili zinazozozana nchini humo ambazo ni jeshi la serikali na kundi hilo la RSF kusitisha vurugu hizo na kusema mashambulizi hayo ya kikatili ni ya hivi karibuni zaidi kwa vita ambavyo vimeendelea kwa muda mrefu mno. Kupata picha kamili kuhusu hali ya vita nchini Sudan, nimezungumza na Martin Oloo, mchambuzi wa masuala ya siasa aliyeko nchini Kenya.
Ni jambo la kusikitisha sana na pia la kuhuzunisha, kwa sababu tunapouana wenyewe kwa wenyewe, binadamu kwa binadamu, Afrika kwa Afrika, sijui tunataka nani aje atusaidie, kwa sababu maisha haya ni ya muhimu na pia kuishi kwetu pia sio kutaka kwa binadamu. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni lazima tuliangazie kwa njia kidogo ya uchungu, kwa njia ambayo kidogo ni lazima iwe ya ukweli, kwa sababu tusipofanya hivyo tutaendelea kuuana katika Afrika na kufanya vitu ambavyo havitatusaidia kukua kitaifa na pia kuwa katika maendeleo ya bara hili.
Sasa Bwana Oloo, tunaona kwamba jana Marekani imeweza kushutumu mauaji hayo ambayo yanadaiwa kufanywa na kundi la RSF, lakini imetoa wito wa kusitishwa kwa mapigano hayo, lakini sio wito wa kwanza. Tunavyojua, mito imekuwa ikitolewa kulia, kushoto, mbele, nyuma, lakini hali nchini Sudan bado inaendelea kuwa mbaya zaidi. Tuseme vita hivi havina mwarobaini?
Hizi vita hazina dawa, kwa sababu Ninavyosema mimi ni kwamba binadamu ndio anaamua kuwa na amani na kutafuta kuwa na amani na binadamu wenzake, na huwezi kufikiria mtu Marekani ama mtu mwingine atakuwa na haja kubwa ya maisha yako kuliko wewe mwenyewe. Kwa hivyo sisi wale tuliopo katika Afrika, hasa Sudan, tunajua tunatakana tuelewe ya kwamba ni lazima tuweze kuheshimu maisha, tuweze kuheshimu haki za kibinadamu, tuweze kuheshimu kwamba tukitafuta amani inakuwa ni jukumu letu kupata amani hiyo, sio jukumu la mtu mwingine.
Ukisema ni jambo letu sisi wenyewe kulishughulikia, kumaanisha Afrika, ni kitu gani ambacho kinapaswa kufanyika hakijafanyika kufikia sasa kwa mapigano hayo kuendelea?
Sasa unajua katika Afrika yetu hii mara nyingi tunafikiria kwamba kuna watu wengine watatusaidia isipokuwa ni sisi wenyewe, na pia tunaanzisha vita alafu tunatarajia wengine waje watusaidie kutatua. Tuna umoja wa Afrika na tuna viongozi wa Afrika na tuna mwelekeo katika Afrika pale Addis Ababa. Ni nini hasa kinawazuia wao kuweza kuwaweka viongozi na pia kuweza kuingilia katika hali hii na kutafuta amani pale? Ni kwa sababu tunasubiri mtu kutoka nje ya bara atusaidie, na hiyo sio hali nzuri.
Kwa hivyo nikutaka kusema kwamba ni viongozi ama jumuiya za Afrika zimeshindwa katika kuisaidia Sudan kutoka katika janga ambalo imejiingiza.
Bila shaka, bila shaka ni viongozi wetu kuwajibika na pia kuhakikisha kwamba wana utafuta kiini na kusuluhisha sababu ya kiini hicho. Ni virusi gani vinaleta ugonjwa huu wa vita na kujaribu kutibu virusi hivyo.
Nataka kuamini Bwana Oloo kwamba vyote hivyo vimefanyika, lakini bado hakujapata ufanisi. Hatima ni gani?
Mimi sidhani viongozi wetu wa Afrika wanashughulika sana. Ukumbuka tuko Somalia tunacheza huko tu, tuko pale Sudan tunaangazia tu. Nafikiri kuna jitihada kubwa zaidi tunatakana tupige kama viongozi wa Afrika, tuwajibike, kwa sababu kukiharibika Afrika ni jukumu la Waafrika kulitengeneza. Huwezi kusema tumejaribu tumeshindwa, hivi kwamba tuko na umoja wa Afrika na tuna mipango kabambe ya kuhakikisha kwamba Afrika inadumu katika siku zijazo. Kwa hivyo tuwezi kushindwa, lazima tujaribu mpaka tufaulu.
Ni Martin Oloo, mchambuzi wa masuala ya siasa aliyeko nchini Kenya. Ripoti ya tume iliyoundwa na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis kwa ajili ya ulinzi wa watoto iliyotolewa jana Jumanne imesema kuwa kanisa Katoliki linapaswa kurahisisha mchakato wa kuondoa mapadri walionyanyasa ama waliowanyanyasa kingono watoto na kuhakikisha wahanga wanapata taarifa za ukweli kuhusu swala hilo. Silvia Mwehozi na mengi zaidi kuhusu ripoti hiyo.
Ripoti hiyo ya kina kutoka kwa Tume ya Kipapa ya Ulinzi wa Watoto ni ya kwanza tangu ilipoundwa na Papa Francis mnamo mwaka 2014 kujaribu kushughulikia unyanyasaji ulioenea ndani ya Kanisa Katoliki. Ripoti hiyo yenye kurasa 50 ililenga kubainisha mapungufu na kukuza sera madhubuti katika kanisa ili kulinda watoto na watu wazima walio hatarini. Mkuu wa tume hiyo Kardinali Sean O'Malley amewaeleza waandishi wa habari kwamba kanisa linanyanyuka kutoka katika kipindi cha giza ambapo viongozi walishindwa kwa huzuni kuwalinda kondoo wake.
To all victims and survivors, I want to assure you that our desire is to do everything possible to continue welcoming you and addressing you in all the unjust suffering that you have endured.
Kwa wahanga na manusura wote, nataka niwahakikishie kuwa nia yetu ni kufanya kila tuwezalo ili kuendelea kuwakaribisha na kuwashughulikia dhidi ya mateso yote ambayo mmeyastahimili. Maumivu na majeraha yenu yametufungua macho na kuona kwamba kama kanisa tumeshindwa kuwalinda waathirika na hatukuwatetea na tulishindwa kuwaelewa pale mlipotuhitaji zaidi.
Your suffering and wounds have opened our eyes to the fact that as a church we have failed to care for victims, and that we didn't defend you, and that we resisted understanding you when you needed us most.
Akikiri wazi kwamba kuleta mabadiliko ndani ya taasisi hiyo ni kama kupanda mlima, Kardinali Sean amesema hata hivyo, tayari Kanisa Katoliki limo katika kipindi cha mpito ambapo uwajibikaji na kujali waathirika kumeanza kutoa mwangaza. Kashfa za unyanyasaji kingono zimelitikisa Kanisa Katoliki kote ulimwenguni na tume hiyo iliyodumu kwa muongo mmoja pia nayo imekabiliwa na ukosoaji juu ya jukumu lake na uongozi, huku wanachama wake kadha wa ngazi ya juu wakijiondoa na kutaja changamoto.